FKF Kenya Premier League imeweza kutamatika na kuna wale wakufunzi ambao wamekuwa outstanding msimu huu na hata pia kuna wale ambao wamekuwa outstanding msimu ukiisha. Mkufunzi wa kwanza ambaye ameweza kuonyesha ubora wake ndani ya Kenya Premier League msimu huu, wa kwanza ni mwalimu Peter Okidi ambaye ni mkufunzi wa timu ya Shabana. Kumbuka Shabana msimu uliopita walikuwa wanapigania kusalia kwenye ligi msimu huu, lakini Peter Okidi wakati ambapo amekuja pale na benchi lake la kiufundi ameweza kusaidia timu ya Shabana msimu huu, wamekuwa wanapigana vita vizuri na wameweza kumaliza katika nafasi bora, na hata pia kuna wakati ambapo wamekuwa wanapigania kushinda taji la ligi kuu humu nchini Kenya. Mkufunzi mwingine nani? Ni mkufunzi wa Kakamega Homeboyz, utamuita nani? Kocha Francis Baraza. Francis Baraza ambaye alichukua timu ya Kakamega Homeboyz wakiwa na alama ngapi? 2. Ameweza kusaidia timu ya Kakamega Homeboyz kuenda mechi 12 bila hata kupoteza, na ukiangalia wakati ambapo amechukua timu hii ya Kakamega Homeboyz amemaliza msimu kama hawajaweza kupoteza hata mechi moja ndani ya uwanja wao wa Mumias Sports Complex Stadium. Mwingine tunamzungumzia nani? Kocha ambaye amesaidia timu ya Kenya Police kutawazwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini Kenya NTN, wakati ambapo amechukua timu hii ya Kenya Police walikuwa pia wanapigania vita vya relegation zone, lakini ameweza kuwabeba hadi wameweza kutawazwa kwa mabingwa ndani ya ligi kuu humu nchini Kenya. Kwa hawa wakufunzi watatu, wewe unaona nani anastahili kukuwa kocha bora wa msimu huu? Ni Tambunya Kingsley Brana, hii ni Pulse Sports Kenya.